Piga simu mwanangu, mama, kama ni hela huku na kwenye vyuma vimekaza. Halafu wakikuomba hao makahaba unawarushia zaidi ya walioomba. Mama yako akiomba vyuma vimekaza. Kule kwingine kuna grease, kwa mama vimekaza. Ameweka password kama barabara ya Mchina. Unafikiri anaficha nini? Unafikiri anaficha kweli watoto wasichezee?
Le monde part en couille.
Unafikiri hiyo password kawawekea watu ofisini?
Non.
Ngoja nikupe live. Password ya kwako. Kakuwekea wewe ili usife, mlee watoto mpaka mwisho. Ukiishi na wanaume kutoka Januari mpaka Disemba, jiwekee sherehe. Celebrate kwamba Mungu umenipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Tafuta jogoo, mrosti, kula peke yako. Wakati mwingine mkitoka out, jifanye kama huna shida sana. Mkiagiza chakula mmekula, akutu umenyenyuka na kapochi kako unaenda pale. Shingapi? Wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Nafasi zingine unazifungua wewe mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya. Sasa wewe unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe? Tafuta hela. Amen. Unasikia vijana wa kiume? Unataka kuoa karembo kazuri, tafuta hela. Kama huna hela au wasichana wazuri utaishia kuwaita shemeji.
Jesus! Jesus.
Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Kwa hiyo jamaa unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamjielewi. Wengi mnaishi kwenye mitala isiyojulikana, kwenye mitala isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia. Hamuelewi. Hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe.
God have mercy upon us.
Maana wakati wote anawatesa, maana amebeba redio ameuza, maana amebeba hiki ameuza, maana unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright na baba.
Jesus! Jesus.
Kwa hiyo ujue kabisa mchumba unayempata, usifikirie wewe ndio wa kwanza kumuona. Yaani kwenye akili yako ujue huyu alipozaliwa kuna kaka aliyocheza nao, alipokwenda shule kuna watu waliocheza nao akasoma nao, alipokwenda chuo kuna watu walisoma nao, na wote walijaribu kumapproach, walijaribu kuminyaminya, kuona kama ameiva, kuona kama nani, walimgusagusa wakasema hafai na nini, mpaka wewe unasema naye. Hakuna atakayefika jehanamu kirahisi. Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa kukomaa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa gharama. Hebu niambie, dhambi gani inafanyika duniani Ina gharama. Pokea magari, napokea. Pokea makontena kutoka China, napo. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena, hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako.
Jesus! Jesus.
Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke, wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa, baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D.
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa. Ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Wafikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Yaani wakati mwingine wazazi kanawaambia tu ada imelipwa na nani. Usiogope kwamba nikisema nimezaa sasa ataniacha, nikisema nina mtoto sasa ataniacha. No, soko la mitumba nalo liko pale pale na lenyewe lipo. Lazima gharama ziwepo. Huwezi kusema tu mke wangu wakati hujawahi kumnunulia hata yebo yebo, hujawahi hata kumpeleka saruni, hujawahi hata kunani, unabaki tu wangu. Wewe mwenzetu tumekutana na Yesu yupi? Hatuoni mabadiliko, mambo yote yako pale pale.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bado ni tapeli, bado ni mzinzi kwa kwenda mbele, bado ni mwasherati kwa kwenda mbele, bado na vimada havihesabiki. Unakuja kanisani unalembwa na macho ha. Kama binti una mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe lazi kula na wenzako. Upole wa mume wako usifanye upande kichwani kwake. Ndio. Usimfanye mjinga. Yaani unajisifia mpaka kwa watu. Yaani mimi mume wangu, mimi nikuta hajachota maji. Mimi we, mimi. Mume wangu si nimwambie hivi asifanye. We, wakati sio baba na mimi. Wewe usifikiri umeokota zezeta. Mke wako kabisa, mke wako wa ndoa kabisa, uliyesema na kupenda mpaka kufa, amekosea kidogo, unapiga mpaka unakaribia kuua mke. Kisa amevunja chupa ya chai. Maana tuko tubinti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Kuna wanaume tungewapitisha kwenye laboratory. Yaani wengine hata hatukufaa kuwa nao hapa. Walitakiwa wamefungwa minyororo, wako kule wanatibiwa, akili zikae sawa.
Unakuta wanaume anaweza kamsaliti mke wake mbele ya kanisa. Pale pale mchungaji anataka kuwafungisha ndoa, jamaa anamsaliti mwenzake. Hapo kama mama kamekaa kama malaika. Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumbu ulikopanga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba anayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ni vile tu sisi hatupati mimba. Ndio maana mimi nilisema kama Mungu angeshuka tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito. Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea, wakati yeye ndiye anayetafutwa. Wewe kama sio tapeli, uchumba gani unakaa miaka miwili mitatu? Uchumba gani? Yaani tangu ulipoanza unasema tunachunguzana mwaka wa kwanza, tunachunguzana mwaka wa pili, tunachunguzana mwaka wa tatu. Wamama mnaopiga kelele simu kwa hapa. Wewe huwezi kujijua kwa sababu kipindi kile tunakuwa vichaa. Hakuna anayekumbuka watoto, anayekumbuka majirani, wote mnahema kama punda amezidiwa na mzigo. Ndio unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, waronizalisha wamenikimbia. Sasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi?
I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us.
Yaani mwanaume mzima na mke wako na watoto umekazana tu, waronizalisha wamenikimbia.
Jesus! Jesus.
Nilisema siku moja, nikasema wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Yaani unapoingia ndani unafuta vumbi, ufute vumbi peke yake, akili ingia nazo, usifute na akili. Ingia nazo. Umewakuta wana magrasi matano ya maziwa, wameweka ugali huko pale, na wao wako watano, wanakuambia nawa, unanawa, uchukue grasi ya nani? Mi mke wangu apendezi. Umempa mafuta yale ya mugando, utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandike walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau?
Amen. Unatazama mitume na manabii nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sisi tumechoka huku. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba hapa kanisa likajengwa mpaka utafute hela. Sio haleluya jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Amen. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu.
Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mnawanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi, tumwambie jirani yako ni ulinzi tu.
Maana tuko tubinti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii. Kama unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti warembo. Watakuua. Watakuua kwa pressure. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu. Anampenda Mungu kweli kweli, bila kujali sura yake ya tafadhali nipigie. Na kuna wamama mchezo ukifika Kasarani makelele ni mengi, na sio kwamba napenda, anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Hasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Mbona mama huko namsikia? Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri. Ni uwe, ni uwe. Hasa nasema baba naua mama huko. Yaani mama jioni yuko tu nipeleke, nipeleke, nipe, nipe. Sasa wanapeana kitu gani? Watoto wanasikia mpaka ule mlio pa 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 pa.
Jesus!
Kuna wamama wameishi na wanaume miaka 5, 10, 20. Hawa tunapaswa tuwaite magenius. Kuna wanaume mwingine ukimaliza naye mwaka ujiwekee sherehe. Kwa taarifa yako, malaya hawapatagi mimba, ni wazoefu, wanajua kuzikwepa. Wanaume tungekuwa tunazaa watoto, wewe wange kukutu nao wangapi? Sometimes wanaume mnajidai watakatifu kwa sababu hampati mimba. Lakini mwanamke naye unayemuoa anakukuta ume. Hivi kuna kosa gani kubwa mama atakufanyia lishinde wewe kukaa kwenye tumbo lake miezi 9? Kosa gani? Kosa gani ambalo mama atakukosea liwe na gharama kubwa kuliko maziwa yako uliyonyonya baba yako akulipa bili? Kosa gani mama yako akufanyie ambalo ulimgeuza yeye toyo? Amekubeba mgongoni mpaka leo. Unasema mama, yani mimi amenikosea, makosa haya hayasameheki. Yaani unasubiri mpaka mwanamke kuombe tena bembeleze na maswali juu, avunje vunje na budget. Unazaa shilingi ngapi? 1000. Ya nini? Nataka nikanunue na nini? Na nini? Paki inafika mahali unakuta mwanaume mzima amempa mwanamke 1000 anadai change. Bado ni tapeli, bado ni mzinzi kwa kwenda mbele, bado ni mwasherati kwa kwenda mbele, bado na vimada havihesabiki. Unakuja kanisani unarembwa na macho ha, ele. Wakati vimada havihesabiki, una vitu vya ajabu ajabu. Wengine wanaimba na kwenye kwaya wako wawili wawili. Nilisema jana kuna mabinti mmeachwa na wachumba, vijana mmeachwa. Unafika mahali mpaka unasema bora kujiua. Unajua kwani wewe ndio wa kwanza kuachwa?
Unanunua simu kubwa la 300,000. Si ungenunua kitochi hiyo 200,000 ufuge kuku, una mawazo wewe? Simu la kufagia hela unajifagia mwenye fya. Fya, unajifagia tu. Amen. Kama hujao angalia uje. Usioe mke mrefu sana, wewe mwenyewe mfupi akikutanguliza mbele kama mjukuu wake.
Amen. Mimi mke wangu kimo kinafanana. Amen. Hata taulo tunajifunika sisi. Amen. Haleluya.